Tena sitaki. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Sasa wanakulitafuta amelipata. Sasa mwanadada wa kuitwa Kathe ameweza kuchambwa na Manyanya, tena sio yale michambo ya Lita na Zuchu, haya michambo ya wazi wazi kweupe kabisa. Sasa tunaona mwanadada wa kuitwa Catherine baada ya kuchambwa na Manyanya basi akaenda kwa mwanadada wa kuitwa Matrida ili mradi tu aweze kumsonga au aweze kumshawishi aweze kutoa katoto kalikopo tumboni. Cha ajabu mwanadada huyo hapa Catherine anamwambia Matrida maneno magumu sana. Unajua maneno ambayo anamwambia ni maneno gani? Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu ya Asma Films, usiweze kusahau kugusa neno hapo chini lililoandikwa subscribe kwa maandishi meupe. Utakuwa umetusapoti kwa kiasi kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakubariki kabisa. Asante kwa kufanya hivyo. Sasa Catherine anamshawishi Matrida maneno magumu sana ya kuweza kutoa katoto kalikopo tumboni, kwa sababu tu anaamini mtoto akizaliwa basi mtoto huyo atafanya ipo siku tu mwanadada Catherine akose upendo kwa Manyanya. Lakini pia Catherine anamshawishi aweze kutoa katoto kalikopo tumboni kwa sababu tu anaamini mtoto akizaliwa ipo siku mwanadada kuitwa Matrida atarudiana na Manyanya tu, kwa sababu wanasema wahenga damu ni nzito kuliko maji. Na wengine wahenga walisema siku zote ukiendelea kunywa mtoli, endelea kunywa mtoli tu, supu ipo kwa chini. Basi supu hiyo ni mwanadada wa kuitwa Matrida, lakini mtoli ni mtoto mwenyewe. Sasa kipi bora, mtoli au supu? Vyote ni bora. Sasa mwanadada Catherine anafanya yote haya ili mradi tu Manyanya hakose kila kitu, amwache mazima mwanadada wa kuitwa Matrida ili yeye apate chance ya kuweza kumshawishi Manyanya. Pengine kuna upendo Manyanya ataweza kubadilisha kutoka kwa Matrida atapeleka kwa Catherine baada ya kutoa katoto kalikopo tumboni. Mwanadada akasema hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Lakini mwanadada huyu hapa kuitwa Catherine anamwambia mimi nilivitoa vitoto kama vinne hivi na nipo sawa na dunda na kula chakula na kunywa supu tu, lakini na wewe nitakupa hata dawa tu ili uweze kuvitoa hivyo vitoto. Lakini mwanadada huyu hapa kuitwa Matrida alikuwa ni moyo mgumu, moyo mzito. Sijajua kwenye moyo wake anawaza nini. Lakini familia kina mwanadada Matrida imechukizwa na kitendo alichokifanya Manyanya, kwa sababu Manyanya amekuja kuonyesha jeuri. Manyanya ametumia hasira. Manyanya ametumia hali ambayo haipaswi msomi kama yule mwanasheria mkubwa Tanzania kufanya vile, kwenda kuamuru watu wazima kama wale, kusema kwamba mtoto msiponipa basi ndachukulia sheria ngumu, au kama mtaki hivyo mtabaki na mtoto wenu, lakini mimi nataka damu yangu. Kauli ya kishujaa na kauli ya kipuuzi kwa kweli. Sasa hapa tunaona mwanadada kuitwa Matrida anasikiliza maelekezo kutoka kwa shangazi yake pamoja na mamake mzazi. Wanasema kwamba mtoto huyo akizaliwa ni mtoto wa kwetu, sio wa Manyanya. Manyanya hatumtaki tena katika ukoo wetu, kwa sababu Manyanya anaonekana na kiburi, anadharau, atakusumbua mwanangu.
Lakini tukiondoka tunaomba Manyanya asije kukanyaga katika hii nyumba. Manyanya saizi amepewa vikwazo vikubwa kama vya China na Marekani. Manyanya sijui atafanya nini kwa sababu familia ya Matrida haimtaki tena. Lakini pia Manyanya bado zimu likujualo alikuli likakwisha. Mwanadada Catherine bado anazidi kuwa sumu na mwiba mkali kwa Manyanya. Manyanya hadi imefika stage au imefika hatua hata mke wake amegundua kwamba Manyanya hayuko sawa. Manyanya anazuga tu, anafosi tabasamu, ila kinachomsumbua na kumuumiza akili ni mtoto aliye tumboni kwa mwanadada kuitwa Matrida, yani mtoto wa nje ya ndoa. Sasa ni kipi bora, kuoa mke mchepuko au kuoa mke halali? Na mke halali hana ujauzito, lakini mchepuko tayari ameshabeba ujauzito. Manake uzao wako wa kwanza au damu yako ya kwanza tayari ipo kwa Matrida. Je, nani ambaye atakwenda kumuoa Manyanya? Dondosha comment yako katika comment section, we call me back. OTKI, Otiki Classic presenter. Hadi wakati mwingine, chao.